Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize baada ya kutua pale Mbeya, tunaona meneja wake Sandra ameonekana kumfokea sana Harmonize. Inaonekana kuna vitu alikuwa analeta utani katika wakati wa kazi. Sasa katika video ambayo inaonekana inamuonyesha mwanadada huyo akimnyoshia kidole Harmonize maeneo ya Songwe International Airport. Huu ni uwanja wa kimataifa pale Songwe, na ambapo ndo Harmonize alikuwa ametua kwa ajili ya show yake pale Mbeya au sio bana. Sasa mameneja wana kawaida sana kuendana na muda, kwa sababu msipoenda na muda sometimes inaleta shida au sio bana, kwa sababu ratiba inaonekana inabana, alafu mwisho wa siku tunaona msanii inaonekana yuko busy na mambo ambayo kiukweli hayana msingi wowote. Sasa meneja huyu ambaye ni mpya kwa Harmonize anaenda kwa jina la Sandra, inaelezwa kwamba ni meneja mpya wa Harmonize. Ukiachilia mbali kina Chopa, ukiachilia mbali Jembe ni Jembe, ukiachilia mbali hao wote, basi huyu meneja Sandra ni meneja mpya kwa Harmonize. Na nikueleze tu ni meneja ambaye ni dada yake Abigail Chams, au sio bana? Ni meneja yake na ni dada yake Abigail Chams ambaye ana manage Harmonize. Sasa kwa ambao mfahamu ni kwamba Harmonize ameachana na waliokuwa mameneja wake na ameamua kumchukua binti huyu ambaye kiukweli inaonekana yuko very serious. Na katika mmoja ya vitu ambavyo watu wamevipenda ni kwamba Harmonize ameonekana kushuka na kumsikiliza meneja huyu. Licha kwamba ni mwanamke, lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana ameonekana kumheshimu sana kutokana na maelezo ambayo ameonekana kutokana na maelekezo kwa anapewa, ilibidi ashuke kwa sababu ndiyo kazi yake, au sio? Kwa sababu msanii kazi yake ni kuimba na kufanya show kali. Kuna mmoja ama nyingine tunaona meneja huyu alifanya kazi yake ipasavyo. Sasa kuna mmoja akaandika kwamba maisha haya jamani, hii video imewagusa wengi. Msione watu wanafurahi kwenye kamera, jua maisha ni magumu, magumu pia. Ona leo Harmonize anafokea na pesa zake zote alizonazo. Yaani hapa akimaanisha kwamba hata kama una pesa kiasi gani au sio bana, inapokuja swala la kazi inaonekana kabisa kwamba Harmonize si chochote, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha ni jinsi gani mwanadada huyu yuko very serious na kazi, kwa sababu usipokuwa serious na kazi watu watakuchoka na mwisho wa siku utapotea mjini. Nikukumbushe tu ni Harmonize ni msanii mkubwa sana na amefanya kazi na watu wengi, lakini kwa meneja huyu inaonekana anataka kumfanya Harmonize kuwa moja miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri kimataifa. Kumbuka anamsimamia kazi zake zote, iwe ni shows, iwe ni wapi, akitoa ngoma lakini pia kwenye mambo ya soko branding au sio bana, lakini pia connection za hapa na pale, kufanya collab na wasanii wakubwa ambao kwa namna moja ama nyingine watapush career yake ya muziki. Sasa maoni ya mashabiki akasema ukute Kachelewa alikuwa kwa yule bouncer wake. Tunajua huyo ni promoter na hilo na hiyo shape sio type yake, kwa sio shida zetu. Kiki zitawaua, pelekeni muziki duniani. Video imegusa wengi, na wake gani imekugusa wewe peke yako? Kawaida kama amezunguka katika kazi mnawekana sawa, maisha yanaendelea. Pole unayeona ajabu. Sio pesa, ila anaheshimu nafasi ya meneja wake, anaishi kwenye uhalisia. Hivyo ndivyo inabidi umuheshimu bosi wako, no matter una pesa kiasi gani, ila kama upo kwenye kazi heshima lazima iwepo. Kwa hiyo tunaona hiyo ni peji mojawapo ambayo inamuonyesha au sio bwana, inamuonyesha Harmonize akiwa anafokewa, lakini kwa namna moja ama nyingine watu wengi wamevutiwa na meneja huyu kuwa very serious, kwa sababu kuna vitu ambavyo msanii anakuwa anakosa kwa meneja. Meneja ni kama kocha na tunaona Harmonize ni kama mchezaji. Kwa hiyo kocha anapotoa maelekezo yanamfanya yule mchezaji kuna mmoja ama nyingine au sababu anakufanya vizuri. Sasa kuna mtangazaji mmoja naye kwa jina la Haji the Credible anajiita Upupu, akaandika hii video inasambaa kwa kasi mitandaoni ikimuonesha meneja msanii maarufu Harmonize akifokewa na meneja, ukimuonesha msanii Harmonize akifokewa na meneja wake Sandra kama Miss Brown akikemea jambo kwa msanii wake AIRPORT. Video hii imeleta hisia tofauti na inatafsiri mamlaka na misimamo alionayo meneja huyo kwenye kazi yake.
Ukilinganisha na wasimamizi wengi managers wa wasanii wa muziki nchini, kutumika kama watumwa dhidi ya wasanii, kukosa kauli na wakati mwingine kudharauliwa kazini. Unakuta kuna wakati mwingine manager anakuwa akidharauliwa na msanii. Akidharauliwa na msanii kwa namna moja ama nyingine inapelekea kazi kuwa mbovu. Yaani msanii hataki kuambiwa ukweli, msanii hataki kurekebishwa, msanii hataki kwa namna moja ama nyingine labda kuelekezwa. Kwa hiyo hiyo inamfanya manager kuwa na kazi ngumu sana. Sasa mmoja akaandika hivi, tunaweza sana tu ndio inatakiwa, hutaki kumwogopa msanii wako akizingua na mchana afu kazi inaendelea. Mmoja anasema Uncle Salam bana mpe kidogo heshima yake. Mmoja akaandika management ni shule hapana sana. Anyways, sijui kwa nini hii ina trend sana, kwa maana sioni rationale behind it. Kuna namna inabidi tukae tena utoe shule mkubwa. Mmoja kaandika kwamba copy and paste from Mendes, kwamba maana yake ana copy na kupost na kupaste kutoka kwa manager wa Diamond Salam SK ama Mendes. Wewe umjui SK wewe? Ile ni level nyingine, hacheki na wowote. Kaka, hizo ni drama, kila kitu wanamuiga Lion na Salam. Yani kuna moja ama nyingine wanasema kwamba wanamuiga Diamond pamoja na manager yake Salam SK. Hili walipanga ka hamna kufokea hapo. Mendes Salam SK ndio pigo zake hizo. Mmoja anasema kwamba Hamo alivyonyoa hapo hatari. Money talks Buda. Hatucheki na yeyote alafu Buda sikuoni. Mmoja anasema kwamba ila kama unamjua vizuri Konde hapa naweza kuwa walipanga. Oho, kuna mjomba SK huyo akiwa kazini Monde ni Zuchu tu anko. Kuna anasema kwamba kuna meneja anaitwa Salamu SK. Linapokuja hili swala inaonekana hataki kabisa utani. Kwa Diamond anaweza kawa Zuchu dakika sifuri. Salamu huyu jamaa anajua anachokifanya, sio tumpe maua yake tu kwenye hilo. Kuna mmoja ama nyingine wakisema kwamba kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Harmonize ni kama anamuiga Diamond pamoja na Salam katika kufanya kazi, lakini mi naona kuna mabadiliko tangu aanze kutoa project zake na Abigail Chams. Tunaona mambo yamezidi kuwa mazuri kwa upande wake Harmonize. Tunaona amefanya project ambazo kiukweli zinaeleweka, lakini pia tunaona hata kasi ya meneja huyu mpya inamfanya Harmonize kuwa miongoni mwa watu ambao wanasaidia career ya Harmonize kufika mbali. Kumbuka kuna wasanii wengi ambao walikuwa na meneja wazuri, mfano tunaona Alikiba au sio bana, alikuwa na meneja wake, alikuwa na mwanamke au sio bana, Seven Mosha ambaye alimmanage vizuri sana Alikiba na alifanya vitu vikubwa na pia hadi kuchukua tuzo. Tunaona Sallam SK kwa Diamond ni meneja ambaye kiukweli hana utani linapokuja swala la kazi, lakini pia kwa Harmonize tunamsifu kuweza kupata meneja ambaye yuko very serious na ambaye anasimamia kazi zake vizuri. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.